Ardhi hii imeanza kuombwa mwaka 1992 ndio ilianza kuombwa katika kijiji cha Kirinjiko, katika kijiji cha Mwembe. Mwaka 1994 ikapatikana, yani kijiji kikaruhusu, alafu ikaanza tamasha ya kwanza kuingia hapa ndani kufyeka pori. Hili lilikuwa ni pori kama pori kweli. Kwa hivyo mabadiliko haya mnayoyaona hapa yamefanywa kwa nguvu za mikono ya watu kwenye matamasha au msaragamo. Naligusia hili kwamba wale walioko hapa, watu wazima, vijana wanaokwenda watakapokwenda, wasifikiri kwamba huu mradi, hii shule ni msaada uliotoka nje kama jinsi watu wanavyodhani. Ni nguvu za Waislamu Tanzania walioweza kushirikiana wakaanzisha mradi huu. Kwa maana hiyo ni kwamba popote pale ulipo, tuna miradi mingi ambayo tumeanzisha namna hii kama Nyasaka, Shegeju, Mkuzo, huko Songea. Lakini maana yangu ni kwamba popote mtakapoweza kubuni mradi kama huu, inawezekana mkauanzisha, kwa sababu hata waliofanya hapa ni watu na ndio sisi, na si hadithi ya kusimuliwa, ni hadithi inayosimuliwa inatoka moja kwa moja kwa mhusika. Lakini itoshe tu kuambia, hamasikeni, mjaribu kuanzisha vituo kama hivi vya mashule na vyuo, vinaweza kutusaidia. Lakini niwaambie kitu kimoja, na hasa mgeni wetu wa heshima, kwamba hapa panaitwa Kirinjiko. Kirinjiko ni jina la lugha ya Kipare. Kirinjiko, maneno mawili hayo, Kirinjiko. Historia yake ni kwamba zamani za enzi za watu makabila kugombana, Wamasai walikuwa wanakuja huku kupora ng'ombe za Wapare. Wapare wanakaa sehemu za milimani huko juu sana, huko juu pakubwa sana, ndipo mahali watu wanakaa. Wanateremka kufuga huko tambarare kwa sababu kuna joto, ng'ombe wanazaliwa kwa mifugo wanazaana haraka haraka. Sasa kila wanapofuga huko, wakati mwingine wanavamiwa na Wamasai kutoka ng'ambo hapa hapo Simanjiro, lakini wakawa wanaweka doria juu ya mlima. Kuna mlima hapo mbele ndio unaitwa Kirinjiko. Wanaleta vijana wanaofuga ng'ombe, na mmoja anamweka doria pale juu ya mlima, angalia akiona morani wanakuja kule, awape habari ili ng'ombe zirudishwe nyuma, alafu atoe taarifa kwa wazazi. Sasa yule anayekaa pale mlimani anakuwa na upinde na podo lenye mishale na sime kiunoni, yeye anaangalia hali itakavyokuwa. Sasa ikifika mchana, anakuja mwingine wa kumlipu pale, kumuondoa pale mlimani, alafu yeye akae pale. Huyo anayekuja mchana anakuja na sime, haji na upinde na mishale. Akija pale yule wa asubuhi anamkabidhi podo lenye mishale ndani na upinde kwa Kipare, anamwambia Kirinjiko, yaani chukua lindo. Kirinji maana ni mahali penye kitendo cha kulindwa kinaitwa kirinji. Ko maana yake ni chukua. Kwa hivyo pakawa ule mlima unaitwa Kirinjiko, yaani mahali pa kukabidhiana lindo. Ikabakia hivyo hivyo, ikabakia hapo mahali panaitwa Kirinjiko. Lakini wakati tukisajili shule hii, ikawa kuna shule nyingine ya sekondari iko Same hapo, ikaonekana tukiandika Same Islamic Secondary siku barua zitagombana, tukatafuta jina hilo tukaita Kirinjiko, maana sehemu hii ni Kirinjiko, inapakana na huu mlima. Kwa hivyo historia ya hapa Kirinjiko maana yake chukua lindo, na kila mgeni anayekuja hapa tunamkabidhi lindo, pamoja na wazazi, pamoja na wanafunzi waliokuwa hapa tunawakabidhi lindo. Kwa hivyo kwa leo Sheikh nakuambia Kirinjiko, Kirinjiko.